Bana, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena tuko na story kuhusiana na Harmonize kutangaza balaa lingine baada ya kukaa kimya kwa Cheed pamoja na Killy. Swali ni kwako tu, je, unataka album ya Cheed pamoja na Killy waite kwa jina gani? Ikiwa pia ni moja kati ya swali ambalo Harmonize ameweza kuliuliza baada ya kuposti picha ya Cheed, lakini akaposti na caption nyingine yenye picha ya Killy, alafu akaweza kutuandikia baadhi ya caption, lakini pia akatupa na swali ya kwamba kwa mtu ambaye anaweza kutoa jina kali ama kumshauri Killy jina kali atapata milioni 1 ya Kitanzania. E bana, kiukweli ni kwamba tu sasa hivi mambo yako moto huko kwenye Konde Gang. Tunazungumzia Konde Gang for everybody, Konde Music Worldwide, lebo nyingine ambayo imekuwa ni kichomi kwa hapa Bongo, imekuwa ikisumbua kwa namna yake. Lakini sasa mimi nataka nikusogezee story kuhusiana na Harmonize kutangaza balaa la Killy, lakini pia baada ya kutangaza balaa la Killy akaja tena akaposti picha ya Cheed, alafu akatangaza balaa lingine tena la Cheed. Hii imekuwa ni hatari, tunasema hatari na nusu. E bana, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Harmonize kumchukua Anjella kumweka kwenye Konde Gang kwa haraka sana, yani mapema, ambaye yeye hakukaa sana chini ya Konde Gang bila kusainiwa, lakini alikaa muda mfupi. Baada ya hapo akaweza kusainiwa kwenye Konde Music Worldwide lebo hiyo. Lakini kwa upande wa Cheed na Killy tulitangaziwa muda muda muda, tukawaona kwenye project mbalimbali, lakini pia tunawaona kweli wamo pale Konde Gang, lakini nakueje, mbona hawafanyi chochote, mbona hawafanyi mziki, mbona hawafanyi kitu chochote kwenye industry? Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, lakini sasa tumeona kwamba Harmonize ameweza kutupostia picha ya Killy akapatanisha na ujumbe ambao mimi nitakusogezea, lakini pia akaweza kuposti picha ya Cheed akaambatanisha pia na ujumbe ambao nitakusogezea pamoja, ili uweze kuelewa ni kwa nini Harmonize ametangaza balaa hili, ni kwa nini ameanza kuwatia matumbo joto watu, yani kwamba kwanza mwaka huu amechafukwa na anaonyesha kabisa kwamba ana shauku ya wasanii wake kutoka kwenye lebo yake Konde Music Worldwide waendelee kufanya vizuri, lakini pia anazidi kutuonyesha kabisa ya kwamba shauku yake iweze kuisha leo, kesho na kesho kutwa, atatamani waendelee kufanya vizuri pia zaidi na hata ilivyokuwa awali. Mimi kiukweli natamani kusogezea kwanza caption ya kwanza baada ya Harmonize kuweza kutupostia picha ya Killy akiwa amekaa location fulani hivi kwenye tunasema ni kisofa, akiwa kama anavinjari ama anabarizi ama anapunga upepo, lakini ni kwa ndani. Unajua kupunga upepo unachukua ukae ufukweni eh. Akasema siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii sanaa imejaa miluzi mingi mno. Mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa subra na uvumilivu, pia kupuuza kila lililosemwa juu yako. Now the album is ready. Akaweka vimoji vya bendera vitatu, vimoji vya kijana wa kiume akiwa anakimbia, ambaye akamaanisha ni Isa at official Killy Tanzania time, na wadokeza tu yupo Arusha kwa ajili ya video 6 kutoka kwenye albamu yake. Umu Instagram kuna wataalamu wa majina, unamshauri aitaje? Akaweka hivyo vimoji vya kuuliza, akasema jina kali milioni 1 Tanzania money, yani pesa ya Kitanzania milioni 1 unaahidiwa kutoka kwenye Konde Gang, Konde Gang for you. Alafu akaweka vimoji vya bendera, yani hapa ametuambia kwamba kiukweli ni kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo alikuwa nayo subira Killy, amekuwa na subra, na pia amemwambia kabisa kwamba akumbuke kwamba miluzi mingi mno huwa inapoteza, na kwenye upande wa sanaa imejaa hiyo miluzi kwamba mko kimya, Harmonize anawatumia, Harmonize anawapoteza. Lakini kiukweli kwamba Harmonize amemwambia Killy ya kwamba amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimpa moyo wa subra, uvumilivu na kupuuza kila lililosemwa juu yake, lakini juu ya wawili hawa akiwemo Killy pamoja na Cheed. E bana, ametujuza tu kwamba sasa hivi wako Arusha wanashoot video 6 za albamu yao mpya, na amependekeza kama nilivyokuambia mwanzo kwamba unaweza pia na wewe ukatupa jibu tu kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani unaingia kwenye account ya Instagram ya Bongo Touch unatuandikia tu pale na kumtagi Killy ya kwamba ni jina gani ambalo unaona kwamba linamfaa kwa kupendekeza aliite kwenye albamu yake. E bana, ni kweli aliyozungumza Harmonize yanayouhalisia kwamba watu walikuwa wanasema wao wamekaa kimya, Harmonize anawatumia mara imepanda imeshuka imeteremka, lakini tukumbuke tu hata alivyokuwa Zuchu Wasafi alikuwa anakaa muda mrefu na amestand pale, amekaa sana kwa miaka, na ndio at the end of the day akaja kuruhusiwa sasa, akaingizwa sasa na akaruhusiwa kufanya kazi zikiwa ziko chini ya management ya Wasafi. Lakini tukija kwa upande wa Cheed na Killy, watu waliona kama watapotea, wanapotezewa muda, lakini kwa sababu walikuwa na subra na uvumilivu, basi ndio maana kwa sasa hivi ni wakati wao ambao Harmonize ameamua kutangaza balaa lao mjini ambalo linakuja mwezi wa 6 wa 7. Kwa hiyo huu wa 5 tukae mkao wa kula, tuendelee kuandaa mabando, tuendelee kutega sikio huku tukihakikisha kabisa kwamba unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, una subscribe channel yetu YouTube na kugonga alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe, then unakuwa unahabarika na sisi. Kwa upande wa Cheed, Harmonize ameandika wow, June and July mziki utakuwa unanyesha, akaeka kimoji cha mvua ikiwa inanyesha. Akasema fundi ambaye ni Cheed atakuwa yuko ready kwa sababu sasa hivi na yeye pia yuko location, ikiwa location yake ama sehemu ambayo yuko sasa hivi anatulocate maeneo ya Arusha ndiko ambako yuko anafanya shooting, lakini pia anahakikisha kabisa kwamba album inakamilika kwa namna yoyote, ambapo June na July basi itakuwa ni wakati wao. E bana, watu wengi sana wamekubaliana na hiki ambacho amekizungumza Harmonize, watu wakisema kweli kimeumana, yani hapa tunakubali ambayo yanaendelea, lakini baadhi ya watu mbalimbali wakawa nao wanaendelea kucomment na kudai kabisa kwamba yao ya kweli tu, kwa sababu tumezoea Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye huwa anatupromise vitu, lakini at the end of the day inafika ule wakati anashindwa kutimiza. Haya yameweza kutokea tu baada ya Harmonize kushindwa kutimiza albamu yake ambayo alituahidi kuanzia mwaka jana mwezi wa 11, akaja akasogeza mbele, lakini pia tena akashindwa kufanikiwa. Lakini sasa hivi ndo anatuonyesha kabisa kwamba kilichomweka pale Lagos Nigeria mpaka sasa hivi ni kwa ajili ya kukamilisha hiyo albamu ambayo alituahidi since last year, tunazungumzia 2020, lakini mpaka sasa hivi bado hajaikamilisha. Kwa hiyo tunakaa mkao wa kula tukisubiri mengi, ambapo Harmonize ametangaza balaa la album, lakini pia kuna mabalaa mengine ambayo yanakuja makubwa tu ambayo tutazidi kuyashuhudia, kuyaona kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao wako chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, ambapo kuna Country Wizzy, watu wengi wakiamini kabisa kwamba anaweza kaja na lijitu kutoka upande wa pili huko ambako hatomwacha Davido salama, na wasanii wengine wengi ambao wataendelea kukutana nao kindly, ambao wanazidi kukaa huko Lagos. Basi kindly kabisa tuamini ya kwamba watakuja na matokeo mazuri na mabadiliko katika industry ya muziki. Lakini pia tukija kwa upande wa Ibra, Harmonize mwenyewe, Anjella ambaye sasa hivi anatuuliza tunataka ngoma mpya, afanye collab au afanye peke yake. Lakini pia huo ujio wa Cheed pamoja na Killy ambao wamekaa muda mrefu sana bila kusikika na chochote kwenye industry ya muziki, yani kwenye game na sanaa yote ya kibongobongo, na wanakuja na moto wa ajabu, yani wanakuja na album, ikiwa kila mmoja hatatuahidi ya kwamba kuna cha moto ambacho kiko ndani ya albamu hiyo ambayo sisi tumeketi tukiwa tunawasubiri kwa muda mrefu. Mimi nimekuintroduce hicho ambacho ameweza kukitangaza Harmonize, balaa na nusu ambalo linakuja mjini kwenye industry, ikiwa mambo yanazidi kuwa moto, alafu sisi tutapima tu, tutajua huku na humu wapi bora, tukae wapi, tukae katikati tuchanike msamba kama fisi, ama itakuwaje tuamue kwenda sehemu moja tukose kwingine. Kazi itakuwa ni kwa wasanii kuhakikisha kabisa kwamba wanaipeperusha bendera yetu ya Tanzania, lakini na sisi wanatupa nafasi ya kujidai na kujinadi mbele ya watu kwamba tunao wasanii na tuna mziki mzuri kutoka Afrika kwa upande wa Afrika Mashariki, yani kibongobongo tukizungumzia Tanzania. Mimi ni Tena wako Nia, unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.